Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii. Nataka tuingie tena kwenye kipengele cha pili ambacho nilikuahidi kwamba tutakuja kuongelea kuhusiana na Biblia. Niseme maneno haya kwamba wiki iliyopita niliongea vitu kadha wa kadha, lakini nakuja na part 2. Na sio tu part 2, nikimaliza naweza nikaja na part 3 mpaka part 4 kama Mungu atakavyonijalia. Leo nataka nianze kusema kwamba kama nilivyokuambia wiki iliyopita kwamba Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Na leo nataka nikurudishe nyuma kidogo. Nataka ujue kwamba kuna kizazi ambacho kimewahi kuishi bila kitabu chochote. Yaani bila kuwa na kitabu chochote. Kuna kizazi kiliwahi ishi bila kuwa na kitabu chochote na kikafanikiwa. Kwa mfano, tunapoanza na Adamu hatuoni kitabu. Tunapokuja wakina Ibrahimu hatuoni kitabu. Tunapokuja wakina Henoko, Biblia nasema Henoko alitembea na Mungu, hatuoni kitabu. Tunakuja akina Isaka hatuoni kitabu, akina Yakobo, wakina Yusufu. Hakukuwa na kitabu chochote, hakukuwa na Torati, hakukuwa na nini. Wale watu waliishije na Mungu? Wale watu waliishi na Mungu kwa sababu neno la Mungu lilikuwa linawajia. Utakuta Biblia nasema neno la Mungu likamjia Abrahamu katika ndoto kumwambia. Neno la Mungu likamjia Yakobo katika ndoto kumwambia. Zamani walikuwa wana kitabu, walikuwa wana Biblia, neno lilikuwa linawajia. Na neno likiwajia walikuwa na uwezo wa kulisema, uwezo wa kuliandika, zeni kizazi kingine kikaweka hiyo kwenye maandiko. Yusufu amekutana na yule mwanamke kahaba. Yusufu anasema maneno haya, nitendeje ubaya huu nimkosee Mungu? Unamuuliza Yusufu, umejuaje kwamba ni ubaya? Umejuaje kwamba ni ubaya? Umesoma wapi? Usizini ilikuwa haijasemwa popote. Ilikuwa imesema kwenye kitabu cha nini? Kwenye kitabu cha Kutoka, kwenye amri zile 10 ndo tunaona neno usizini. Lakini kumbe kabla ya hapo wale watu walikuwa na uhusiano na Mungu ambao ulikuwa hauna kitabu chochote. Labda tena nizungumze kuhusu watu wa zamani. Watu wa zamani walikuwa wanaishi maisha ambayo hawakuwa na kitabu chochote, lakini zile sheria za Mungu ziliandikwa kwenye mioyo yao. Ujio wa Biblia hauji kufuta zile sheria zilizoandikwa kwenye mioyo ya watu. Ndio maana wazee wetu wa zamani walikuwa na taratibu fulani katika jamii ambazo nakuta zile taratibu ndo hizo hizo zipo kwenye Biblia hata bila kujua Biblia. Kwa kitabu cha Biblia kimekuja baada. Ninasema hivi, kuna vitu ambavyo kiu yangu nataka mtu ujue kwamba Mungu anatakiwa akae wapi, neno la Mungu Biblia inatakiwa ikae wapi. Zeni tunapozungumzia Mungu anatakiwa akae wapi. Kwanza niseme hivi, tunaposema neno la Mungu ni zaidi ya Biblia. Yaani tutapoingia kusema neno la Mungu is more than Bible. Ni zaidi ya hapo. Usione tu Biblia kama ndo neno la Mungu. Tunaposema neno la Mungu ni zaidi hapo. Utanielewa hapo mbele. Tunapoanza kusoma Biblia, vitabu tunaanza kuja kuviona kwenye kitabu cha Kutoka. Kwenye kitabu cha Kutoka ndo tunaanza kuona kitabu. Yaani kwenye kitabu cha Kutoka pale sura ya 19, sura ya 19 mstari wa mwisho hapa 18 utakuta Mungu akaandika. Sura ya 19 Mungu akuandika, alijitokeza kwenye mlima Sinai akaongea nao. Kwenye kitabu cha Kutoka alijitokeza kwenye mlima Sinai akaongea na wana wa Israeli kwa ngurumo, akiwaambia usizini, usiabudu miungu mingine, akawaambia amri pale. Lakini kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 31, sura ya 31 hivi tunakuta Mungu ndipo anaandika kwa kidole chake, anaandika amri Anampa nani? Musa. Na nipende tu kukuambia kwamba zamani Biblia haikuwepo. Hata walioandikwa kwenye Biblia, ambao tumejifunza kutoka kwao, hawakuwa wanatumia Biblia, walikuwa wanatumia vitabu. Vile vitabu maarufu sana kwenye Biblia, ukisoma vitabu maarufu sana kwenye Biblia, vingine hata kwenye Biblia yetu havipo, au kama vipo basi vina majina mengine. Kwa mfano, unaposoma watu wa zamani kutokea pale, unaona wakina Danieli walikuwa wasome Biblia, walikuwa wanasoma vitabu. Sasa hapo kuna vitabu vya manabii, kuna vitabu vya Torati, lakini kuna vitabu ambavyo vilikuwa maarufu sana nyakati zile. Kuna kitabu cha Torati, vile vitabu vitano vya Musa ndio vilikuwa maarufu sana kwenye Biblia, ambavyo wafalume wengi wamevitumia, manabii wengi wamevitumia vitabu vya Torati, mpaka Yesu alivikuta. Na wakati Yesu ana encounter na shetani alitumia nini? Torati. Lakini unakuta wakati Yesu anamkaribisha kusoma chuo cha nabii Isaya, Biblia inasema wakamkabidhi chuo cha nabii Isaya, akatafuta mahali palipoandikwa. Taenda na wewe, akatafuta mahali palipoandikwa. Kwa hiyo utakuta kulikuwa na kitabu cha Yashari. Kitabu cha Yashari kwenye Biblia ukikuti kwamba sijui ni kitabu gani, kwa Kiingereza nasema Jasha, the book of Jasha, kitabu cha Jashari. Lakini kuna kitabu cha tarehe cha Wafalme, sijui ndio hichi cha Wafalme sijui, lakini kuna kitabu cha Nabii Ido vimeandikwa, lakini pia kuna kitabu cha Henoko. Hivi vitabu ni muhimu sana kwenye Biblia, viko muhimu sana. Kwa mfano kitabu cha Henoko unakuta kuna mahali mpaka Yuda amelifaa unabii uliotolewa na nani? Na Henoko, kwamba Bwana atakuja na watu elfu elfu. Ni nabii alitoa nani? Kwa kitabu cha Biblia sasa kimekuja kukusanywa na watu waliokuwa wanamwamini Mungu. Walivyokikusanya kile kitabu wakakiweka pamoja, kikapewa jina la Biblia, yani Bibles. Kwa hiyo tunapozungumza Biblia hautakiwi ujifungie hapo, kwa sababu lengo la Mungu kuruhusu tuwe na Biblia, lengo la Mungu kuruhusu tuwe na Biblia, moja, Mungu anataka tuwe huru. Mungu anataka tuwe huru. Anasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kweli ni zaidi ya Biblia. Endelea kuambia mtaijua nini? Kweli. Kwa nini nazungumza hivi? Kuna watu wamefanya vitu fulani kwenye Biblia ambavyo hatuoni vikifanyika na watu wengine. Kwa mfano, tunaona Musa alipasua bahari ya Shamu kwa kunyosha fimbo. Hakuna mahali palipoandikwa kwamba ukikuta bahari ya Shamu pasua. Na tukimuuliza Musa, umesoma kwenye Torati gani? Wanasema pasua. Manake pamoja na kwamba alikuwa na Torati, lakini kuna neno lilikuwa linamjia kutoka kwa Mungu likimwambia fanya. Hapa ndipo sasa tunakuja kufanya nini? Kupishana. Lakini pia unakuta Paulo aliwahi tumia kitambaa kuponya wagonjwa. Hakuna neno kwenye Biblia linalosema kuna mtu aliwahi tumia kitambaa Paulo akaona. No. Au tumuulize Paulo, ulisoma wapi kutumia kitambaa? Hakuna mahali ambapo tunaona Bwana Yesu anatumia matope. Kwa pamoja na kuwa na logos, yani hizi written document, lakini kuna rema. Rema ni lile neno ambalo Mungu analituma moja kwa moja kwako. Sasa leo nitakuwa na maswali kadha wa kadha ambayo nataka nikuulize kwamba kama watu wanadhani Biblia is all about, yani ukila unatakiwa kula kibibilia, ukitembea tembea kibibilia, yani kile utakachofanya ufanye nini kibibilia.
Kwa nini tunatakiwa kuwa na Biblia? Tunatakiwa kuwa na Biblia moja, tunatakiwa tumjue Mungu. Sababu Mungu aliruhusu watu wawe na vitabu ili wamjue Mungu wa kweli. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Mungu aliruhusu tuwe na vitabu ili tujue sisi, tusije tukapotezwa na uongo wa shetani. Tuijue kweli, tusije tukapotezwa na uongo wa nini? Wa shetani. Lakini jambo lingine, Mungu alitaka tujue namna ya kuenenda kwenye ulimwengu huu. Matumizi mabaya ya Biblia yanaweza yakatufanya tukagombana. Kwa sababu mimi ninadhani Biblia inafafanuliwa kutokea kwenye mazingira tofauti tofauti. Kwa sababu kuna vitu vipo kwenye Biblia tunasema vipo kwenye Biblia zilikuwa ni nabii ambazo tayari zilishatendeka. Ndio maana juzi nikasema unaposoma Biblia unatakiwa wewe mwenyewe uwe na aliye husika na hiyo Biblia, yani Roho Mtakatifu. Kuna vitu ambavyo unakuta Yesu alisema haya maandiko yametimia masikioni mwenu mliposikia anafanya nini? Anasoma. Akimaanisha kwamba sometime Biblia kuna mambo mengine Yesu alishatimiza tayari. Sasa kama Yesu alishatimiza, hatuna haja ya kucomplicate nayo. Sasa ngoja nikwambie, Biblia inasema Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa nani? Kwa Kristo. Kama Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, maana yake ukishafika kwa Kristo Torati haikuhusu. Ndio maana. Lakini si wote waliofika kwa Kristo. Kufika kanisani sio kufika kwa Kristo. Kuwa Mpentekoste sio kufika kwa Kristo. Kuna watu wengine hizi sheria zinawahusu mpaka watakapomkuta Kristo ili wafike kwenye imani. Unafika kwenye imani, imani chanzo chake ni kusikia. Kwa lazima utoke kwenye mazingira fulani sasa, haya ya kisheria sasa, tukupeleke mpaka utakapomkuta Kristo. Ukishamkuta Kristo tayari zile sheria zinakuwa hazikuhusu sana. Ndio maana Yesu alisema maneno haya, mtu akiniamini mimi, maneno ninayozungumza atafanya zaidi. Kwa nini atafanya zaidi? Kwa sababu ameamini. Kwa maana yake tunatokea kwenye Biblia, sio tufanane na Biblia, lakini tuwe zaidi. Ndio maana Yesu anasema hivi, mtafanya zaidi kuliko niliyoyafanya mimi. Kama tutafanya zaidi kuliko aliyoyafanya Yesu, kama tutafanya zaidi kuliko aliyoyafanya Yesu, yote aliyoyafanya Yesu yamerekodiwa kwenye Biblia. Na kama sisi tutafanya zaidi, manake kuna mengine tutafanya hayatakuwa na mistari ya kuitetea. Kwa sababu kama Yesu amefanya na yote aliyoyafanya yameandikwa kwenye Biblia, na Biblia nasema mengine ni mengi hayakuandikwa kwenye nini? Kwenye Biblia. Kama Yesu anatuambia kwamba mkiniamini mimi mtafanya zaidi ya nilivyofanya, kama aliyoyafanya Yesu yameshaandikwa kwenye Biblia, maana yake yatakayofanyika zaidi kwenye Biblia hayapo. Si kama unanielewa vizuri. Hayo ya zaidi tutayanukuu wapi wakati Yesu anasema tutafanya zaidi yake? Maana yake kuna vitu Yesu alifanya, lakini aliacha mlango kwamba tutakwamia alipokwamia. Ndio maana iko hatari sana watu leo ambapo wanataka watetee mitaala kwa kusoma Biblia, wanataka watetee hiki kwa kusoma Biblia, wakati Mungu ameweka watu wengine kwenye Biblia ili sisi tuwe bora kuliko wao. Ndio maana Biblia inasema agano letu sisi ni bora kuliko lile agano la wale. Maana yake ujio wa Yesu umetufanya sisi tuwe bora kuliko wale. Kwa mimi usinifananishe na Daudi, mimi usinifananishe na akina Suleiman na beyond of that. Kwa nini beyond? Kwa sababu mimi nimejifunza nini kilimtokea Ibrahimu alipozaa na house girl. Haina maana kwamba na kazae na house girl. So kuna kitu ambacho unakichukua kwenye Biblia then kinakupeleka beyond.
Kinakupeleka mbali zaidi kuliko wale waliokuwa kwenye nini? Kwenye Biblia. Kwa hiyo maana yangu ni hivi, Biblia inafafanuliwa kutokea kwenye wito. Biblia inasema sisi tu viungo katika Kristo. Manake wengine ni miguu katika Kristo, wengine ni mikono katika Kristo, wengine ni pua, wengine ni mdomo, wengine ni macho, wengine ni masikio. Tu viungo. Unaona? Sasa ukiruhusu miguu ianze kufundisha Biblia, alafu mikono ifundishe Biblia, mdomo ufundishe Biblia, macho yafundishe Biblia, masikio yafundishe Biblia, pua zifundishe Biblia, usizani kama zitakuwa na ujumbe unaofanana, lakini zote zipo kwenye mwili huo mmoja. Na niseme hivi, mahitaji ya macho, mahitaji ya pua, mahitaji ya mdomo, mahitaji ya masikio yako tofauti. Anavyofundisha nabii Biblia sio sawa na atakavyofundisha mwalimu. Atakavyofundisha na mwalimu sio sawa na atakavyofundisha mtume. Wote tutakapokutana, wote tunakutana kwa Yesu. Yaani ruka serikali zako zote, ongea vyovyote unavyoongea, lakini ngoja
Tuonane kwa nani? Kwa Yesu. Ndio maana ukimachua kwenye mambo ya Kristo, ukikua kwa mambo yanayomhusu Yesu, hutajikuta unafuatilia nani anafanya nini. Hao wanaofuatilia nani anafanya nini ni dalili za uchanga. Sikiliza, mimi nina kazi ninayotakiwa niifanye. Naanzeje kuangalia kama yule mtu ni wa shetani? Kama yule mtu ni wa shetani, siwezi nikafanya lolote. Gamalieli aliwaambia watu wakasema hivi, hawa watu msishindane nao, kama wametoka kwa Mungu hamwezi mkashindana na Mungu. Kama ametoka kwa shetani, achana, kazi yao haitadumu, msishindane nao, relax. Mimi nikwambie wewe unayenitazama, natamani siko kufuatilia, yani mimi nikiwa namwangalia mtumishi wa Mungu naangalia kinachonisaidia, hakinisaidii namwachia. Mimi sina shida kuangalia sijui amefanya nini, amefanya nini, hayo ni ya kwake na aliyemweka pale. Kwa hiyo kama wewe ni wa shetani lakini nikakuta umeongea jambo linanisaidia na naenda nalo, wala sitaki niseme unajua yule alipokuwa anasema none of my business. Mimi naangalia kinachonisaidia, yale yasiyonisaidia ya kwake yeye mwenyewe atajuana naye. Unaona? Sasa nadanganya watu wameenda pale, waambie ukweli. Watu mbona wanafuatilia ukweli? Wewe hubiri ukweli, wataukuta ukweli. Hii habari za kunyoshiana mikono, kila mmoja amepewa cha kwake, wengine ni mikono, wengine ni miguu, jumbe zinaweza zikaa tofauti. Ndio maana mimi nakwambia siku zote, ukikaa na mwalimu Mwakasege akafundisha Biblia, atafundisha vitu vingine utawaza kabisa sijaisoma Biblia. Ukikaa na Gwajima akafundisha Biblia, utawaza kabisa hivi ni maikaa na mtu yaani Biblia mbona si. Kwa kila mmoja anafundisha kuhusiana na wito wake ulipo. Hatuwezi wote tukawa nini sawa. Ndio maana ukiona mtu anakuchanganya, achana naye, tafuta unayemwelewa. Mbona watumishi wa Mungu hapo hivi na watumishi wote walioko duniani ni kwa sasa. Lakini sasa kuna watu ambapo mimi nashindana nao wewe. Unakuta mtu yupo kufuatilia kwenye mtandao anatafuta nani amekosea. Wewe ndugu yangu, wewe sio captain. Nani amekosea? Nani amefanya? Mimi nikikuta unacho kizuri cha kunisaidia nachukua, kibaya na kuachia wewe na aliyekuleta hapo. Kwa sababu utakuta wote, Biblia inasema hivi, wote tutasimama mbele ya kiti cha nini? Cha hukumu. Kwa hiyo ukimwona mchungaji, ukamkuta nabii, ukamkuta nani, wote hao wamewekwa na Mungu kwa ajili ya kuwakamilisha watu gani? Watakatifu. Kama angekuwa anafaa mwalimu, mtume ni wa nini? Kama angekuwa anafaa nabii, mchungaji ni wa nini? Kama alikuwa anafaa mwinjilisti, huyu ni wa nini? Wote hao Mungu amewaweka ni viungo tofauti tofauti, na kila mmoja na kazi ya kwake. Sasa hizi habari za kusema yule Biblia hajaichambua vizuri, achana naye. Wewe nikwambie kitu. Una uwezo wa kumkosoa mtu ambaye moja, mmejifunza naye Biblia pamoja, yaani mpo chini ya mwalimu mmoja, imani moja. Yaani kwa mfano ni Mwassemblies mwenzako, ni Mpentekosti mwenzako, ni Mkatoliki mwenzako.
Ndio maana Martin Luther alipoona haendani na Wakatoliki alikimbia akaanzisha Lutheran. Unaona kwa nini alianzisha Lutheran? Kwamba ninyi endeleeni na hicho mnachofundisha, mimi naanza kufundisha cha kwangu. Tukianza kwenda kwenye mitandao, halafu utakuta wote hawa ni watumishi wa Mungu. Yaani huyu unayesema ni wa shetani ni wewe. Lakini huyo sasa Biblia inasema aanguke au asimame, mwenye naye atafanya nini? Atamsimamisha. Usihangaike wewe watu hujui. Kwa sababu ukisema afuati Biblia, kuna watu hapo kwenye Biblia hawajaifuata Biblia, ila wapo kwenye Biblia. Yaani kuna watu wapo kwenye Biblia hawajaifuata Biblia. Yes, Mtume Paulo unamuuliza unachotufundisha Paulo umekitoa wapi? Kwenye kitabu cha Galatia sura ya kwanza sijui mstari wa 13 hapa kuanzia 10. Anasema elimu nayo wafundisha sio ya kibinadamu. Wala sikuipata kwa kibinadamu, maana yake hakuna aliyewahi kufundisha. Anasema hiyo elimu niipata kwa mafunuo ya Yesu. Unaona? Aliipata kweli kwa mafunuo, hajaifundishwa na mtu. Sasa hakuna watu walio kama Paulo ambao wamepewa mafunuo mengine na Yesu, wapo. Tusijilimiti hapa. Sasa Mtume Paulo angefuata tu Torati, kuna vitu tusingevijua. Ndio maana Petro mpaka amekiri akasema huyu jamaa ana mafunuo mengine ambayo kama hauna akili wengine wanayapotoa, lakini huyu jamaa anachokiongea ni cha kweli. Kwa hiyo kuna maandiko, kuna mahubiri, kama huyaelewi shut up. Mimi ni shauri mwili wa Kristo ili tusiwachanganye wapagani. Unajua sasa hivi wapagani wanachanganyikiwa. Yaani wanachanganyikiwa. Mimi sijapewa ufunuo kwa mfano, mimi sijapewa ufunuo wa kutumia mafuta, si ndio? Hivi nawezaje nikaanza kumuongelea anayetumia mafuta? Mimi huo ufunuo sina. Juzi nimeona kilipu moja mtandaoni, wadada kwa Nabii Jodevi. Tudada tunajinyengua pembe, tunajinyengua. Watu wanatoa comment. Wewe tunajinengua, wewe kwako wajinenguagi, mwachie. Ni mwachie yule aliyemwajiri asipodili naye, wewe unayeongea unapiga kelele. Unaona? Yaani asipodili naye unapiga kelele. So I love you. Tukutane tena kwenye part 2. Nia yangu ni kwamba kwenye part 3 unaposoma Biblia, soma Biblia ili kusaidie. Soma Biblia ili kusaidie. Liko neno la Mungu ndani ya Biblia la kwako. Biblia yote sio ya kwako. Usisome Biblia ukamfundishe mtu. Soma Biblia kwa ajili ya maisha yako ya kiroho, for your own benefit. Itakusaidia sana. Usome Biblia ukamkosoe mtu. Soma Biblia kwa ajili yako ikusaidie. Tunaelewana vizuri. Na kama utasoma Biblia ikusaidie, you will never be concerned na watu. Utamsikiliza mtu akikusaidia unachukua. Hakujamuelewa weka chini. Kile unachomuelewa chukua. I think it is. God bless you. Love you. Shalom.